Mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV, na hii ni Uhondo Michezoni Update ndani ya UhondoTV. Siku ya jana wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kuweka chapisho katika ukurasa wao wa Instagram wakiutanabaishia umma kuwa wamempata kocha Juma Mgunda ambaye atawapitisha katika kipindi hiki kifupi na kuelekea mchezo wao wa kimataifa wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullet kule Malawi, na yeye ndiye atasimama kwenye benchi la ufundi akisaidizana na kocha Suleiman Matola. Kulikuwa kuna kauli nyingi kwelikweli ambazo zimeweza kutolewa kunako mitandao ya kijamii, watu wakihoji maslahi ambayo yanapatikana baina ya COASTAL Union na Simba. Taarifa ya Simba ikionyesha kwamba kuna uwezekano mkubwa Juma Mgunda bado yuko COASTAL Union na wao wamemwazima kwenda naye katika mashindano hayo ya kimataifa, lakini bado anasomeka kama kocha wa COASTAL Union. Sasa mara baada ya hayo mengi ambayo yamejiri kunako ukurasa wa Instagram wa mchambuzi wa soka Shaffih Dauda ameweza kuweka chapisho kutoka COASTAL Union, chapisho hilo likisema klabu ya mpira wa miguu ya COASTAL Union ina uarifu umma kuwa haina taarifa rasmi kutoka kwa kocha Juma Mgunda wala mawasiliano yoyote rasmi na klabu ya Simba juu ya kujiunga kwake na klabu ya Simba. Uongozi wa COASTAL Union ulikuwa ukiendelea na mazungumzo na kocha Juma Mgunda kwa ajili ya kuongeza muda wa kuifundisha timu yetu baada ya mkataba wake wa awali kuisha. Hivyo suala la kocha Juma Mgunda na klabu ya Simba ni suala lake binafsi. Uongozi wa klabu ya COASTAL Union unapenda kuwajulisha wapenzi wa COASTAL Union kuwa katika kipindi hiki cha mpito timu yetu itakuwa chini ya Mwalimu Joseph Lazaro, kocha msaidizi wa COASTAL Union. COASTAL Union inawaomba wapenzi wote wa mpira wa miguu kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo wetu wa tarehe 10 Septemba 2022 dhidi ya Polisi Tanzania uwanja wa Mkwakwani Tanga. Imetolewa na Omar AS Ayub, katibu mkuu. Hiyo ndiyo taarifa kutoka upande wa COASTAL Union, na wakithibitisha kwamba wao hawajafanya mawasiliano yoyote na wekundu wa Msimbazi Simba. Katika taarifa ya Simba kuna eneo ambalo wao walisema wanaishukuru COASTAL Union kwa kukubali ombi lao hilo la kumpata kocha Juma Mgunda. Sasa kuna taarifa kama hapo zinapishana hivi juu ya kile ambacho kimetokea. Wakati jana Simba walipotoa taarifa hiyo, katika taarifa yao waliweza kusema uongozi wa klabu ya Simba tunaushukuru uongozi wa COASTAL Union kwa kumruhusu kocha wao Juma Mgunda kujiunga nasi kwenye kipindi hiki cha mpito. Hiyo ndio taarifa ambayo Simba walikuwa wako nayo. Sasa COASTAL Union wameibuka na kuonesha kwamba hakukuwa na mawasiliano yoyote baina yao na wekundu wa Msimbazi Simba, kwa para yao ya kwanza ambayo inasema klabu ya mpira wa miguu ya COASTAL Union inauarifu umma kuwa haina taarifa rasmi kutoka kwa kocha Juma Mgunda wala mawasiliano yoyote rasmi na klabu ya Simba juu ya kujiunga kwake na klabu ya Simba. Simba tayari wako Malawi wakijiandaa na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullet utakaochezwa tarehe 10 Septemba 2022. Wakati huo pia COASTAL Union wao wanafanya maandalizi ya mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC dhidi ya Polisi Tanzania katika dimba la Mkwakwani Tanga. Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Tufuatilie kupitia website yetu www.uhondomedia.com kwa taarifa zaidi.